To be praised for the second session. Tutaendelea baadaye wakati wa session ya pili. Tutafanya session ya kwanza, halafu session ya pili tutafanya tena worship, halafu tena tutakuwa na some prayer points, nadhani we carry on. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukaketi kwenye nafasi yako, na kama uko hapa unaweza ukawaonyesha watu wengine ibada inaendelea hapa. In the way you know you can do that. Tunaendelea hapa, tungetamani watu wengi wakapata service hii ambayo tuko tunaendelea nayo hapa, lakini tunaendelea. Hii ni first time, next time tunaweza tukawa more advanced zaidi. Na nakushukuru sana kwa kuja kwenye ibada hii ya leo, umefanya vizuri kabisa. Leo nataka nikufundishe ujue kwa nini Samsoni pia Biblia inasema kwamba alipokuwa anahojiwa na Delila akajieleza akasema, nikinyolewa vishungi vya nywele saba, anasema ndipo nitakuwa kama wanadamu wengine. Leo nataka nikufundishe kwenye ibada hii, utatoka ukijua kwamba kuna tofauti ya mtu na binadamu. Kuna tofauti ya mtu na binadamu. Wote tunazaliwa, lakini sio wote tunaoishi kama watu. Wengine tunazaliwa tunaishia kuishi kama binadamu. Sasa wewe ambaye umezaliwa na umekuwa umeenda darasa la kwanza na umetoka darasa la kwanza ukaenda mpaka kidato cha nne, wengine mpaka kidato cha sita, na wengine mko university, wengine mko kwa college. Bwana amewapa nafasi hiyo. Tunatakiwa kuheshimu sana fursa hii ambayo Mungu ametupa. Bwana asifiwe sana. Wako watu ambao mko hapa mlizaliwa kwenye familia ambazo ni wana uwezo, they are very very well off. Na kuna wengine mmezaliwa kwenye familia ambazo mpaka leo inawezekana umekuja kusoma chuo ndio unaacha wanaweka bati kwenye nyumba yenu. Sasa sisi ambao tumekuja shuleni ni fursa, lakini zaidi wewe ambao umekuja kwa ibada hii, it is a big opportunity, ni fursa kubwa sana. Bwana asifiwe sana. Na ukitaka usisinzie kwenye ibada hii, yani jaribu kurelax, halafu ukisikia Bwana asifiwe unatakiwa uitikie kwa nguvu kubwa sana. Bwana asifiwe sana. Yani uitikie kwa nguvu kubwa sana. Ni lazima ujue hapa hatufanyi tukio la kiharamu, tunafanya tukio halali kabisa. Na nataka nikuhakikishie kwamba hata serikali wenyewe wanajua kwamba we are here. Wanajua kwamba tuko hapa. Kwa hiyo usiogope kabisa. Sisi ni Watanzania halali, sio Watanzania ambao tumevamia, ni Watanzania halali. Na hiki tunachokifanya, hatufanyi kitu ambacho hakijulikani, kinajulikana. Bwana asifiwe sana. Nataka niwahakikishie kwamba yani mpaka wale wakubwa kule, mpaka waziri wa elimu alipata lile tangazo ambalo lilikuwa linatembea. Alipata lile tangazo. Mpaka kamishna wa elimu alipata lile tangazo. Kwa lazima uelewe kwamba we are here for the purpose. Bwana asifiwe sana. Mimi natokea hapa hapa Brokoti. Hapa ndio nyumbani kwetu. Inawezekana wengine walikuwa wanasikia tangazo. Sikiliza, ni yale amesema baba hapa, watu wana tabia ya kujidharau. Inawezekana watu wanategemea, ulitegemea watangaze kwamba anatokea Dar es Salaam, Na wewe usiwe mshamba kama mimi. Zamani mimi nilikuwa naamini watu wote wanaokaa Dar es Salaam ni matajiri. Na tena nilikuwa naamini kwamba wote wanaokaa Dar es Salaam hawavai ndala, wote wanavaa viatu. So when I went there, nilipoenda Dar es Salaam ndio nikajua kumbe wengine wanalala chini ya makaravati. Kwa kumbe lazima uelewe Dar es Salaam ni sawa na mtu amesema Mbeya tu. Bwana asifiwe sana. Na sometimes tulikuwa tunaamini kwamba usisema mtu anatoka Marekani, yani ndio kama umesema ni kama ametoka mbinguni part B.
Lakini kama natoka duniani hapa hapa. Sasa kumbe nako kule Marekani ukiwa una watch, unaangalia video, unaangalia nani, unaona kule nako kuna watu wanalala pia kwenye mitaro. Nako ni duniani huku huku. Yaani hakuna jipya, hakuna jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna jipya. There is nothing new. Bwana asifiwe sana. Natumia majina matatu. Ni Dr. Noel Julius Ntawigaya, lakini I prefer to be called Ntawigaya. Ntawigaya ni jina la Kilugha kwetu ni Kigoma. Ntawigaya maana yake asiyejikataa. Asiyejikataa. Ndio tafasiri ya Ntawigaya. Kama ulikuwa unasikia maana ya Ntawigaya ni asiyejikataa, asiyejichukia. Oh, that's why napenda sana ukiniita Ntawigaya kuliko hata jina la kwanza, kwa sababu sijikatai na hakuna siku nitakuja nijikatae. Na kwa sababu sikiza nikwambie, ndio maana hata kwenye ibada hii nataka kufundisha, usipojikubali huwezi kufika popote. Usipojikubali huwezi kufika popote. Leo nakufundisha hapa, kuna watu ambao wametokea kwenye familia, wametokea walikataliwa mpaka na mama zao, walikataliwa mpaka na baba zao, lakini walipata neema, watu wakawaambia pita hapa. Walipopita hapa wakafika walikofika, na walipofika huko huko walikofika, walipojua siri kwamba ninapaswa kujikubali, that's why wanaendelea kupeta. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yaani ngoja nikwambie, hebu ashumu wote tulioko hapa, ashumu, yani wote hapa tujifanye, hata ambaye hajaenda sekondari, wote hapa leo nataka nikubatize kwa muda, wote tujifanye sisi ni wasomi. Bwana asifiwe sana. Yaani kwa hiyo don't feel inferiority complex kwamba wewe hujaenda sekondari, hujaenda form 1, wote tulioko hapa. Yaani leo ni kuazime tu kwamba leo sisi wote ni nini? Ni wasomi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu nakwambia hivi, usitishwe sana na hiyo neno wanaitwa wasomi. Kuna wakati ambao tunasema yani wote tumezaliwa na mwanamke miezi mingapi tumboni? 9. Na wote tunaishi kwa neema ya Mungu. Yaani wote tunafumba macho, tukifumbua macho ni Mungu ametuamsha. Uwe na digrii 7, uwe na digrii 1, uwe la kwanza, tukifumba macho hakuna anayejua tomorrow. Bwana asifiwe sana. Leo sasa nataka nikufundishe hapa, halafu tutaenda tutapumzika kidogo, tutawaita watu wa praise team, tutaendelea, halafu tutamalizia na session ya pili and then tutakuwa tunamalizia. Bwana asifiwe sana. Tunatumikia Mungu hapa, lakini mimi ni msomi, tena ni msomi niliyebobea, kwa sababu mimi kwa title yangu kule duniani kwenye elimu ninaitwa senior lecturer, mhadhiri mwandamizi. Kwa hiyo mimi ni msomi niliyebobea. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo yani wala usitishike, hakuna mtu anayekubabaisha hapa, tuko na Yesu, alafu na mimi nimebobea. Kwa hakuna mtu anaweza akasimama huko hata kama ana digrii ngapi akanikosoa, hayupo. Hakuna mtu anaweza akasimama huko akanidharau akasema yeye ana akili nyingi sana. Na ndio maana mimi nasema, nilimwambia Mungu unisaidie mimi nisome sana. Mimi nina hasira sana na wale wanaoitwa wasomi alafu wanasema sisi tuliookoka hatuna akili. Yaani mimi niko na hasira sana. Kwa sababu yani wote tumezaliwa alafu tutakufa. Bwana asifiwe sana. Kwa hatuna sababu ya kutishiana. Eti kwa sababu wewe umekaa hapo unajua kudefine. Nilikuwa namchekesha Christina mzee wa kanisa kwamba aje akutane na wanafunzi wake wale aliowafundisha Archimedes principle. Sasa yani ngoja nikwambie, eti wewe kwa sababu umekariri Archimedes principle, basi wewe una akili nyingi kuliko watu wote. Tena hata Archimedes principle mwenyewe tukikuuliza historia yake unaijua, hauelewi, ila tu unakariri. Na basi ulipopata vema ukapewa vema ukawa na division 1, basi unaweza ukasumbua sana mtaa kwamba wewe una akili sana. Tukikuuliza Newton, wewe unaelewa historia yake? Haujui. Ila unaweza ukasumbua sana. Sasa leo nataka nikufundishe hatari zinazowakabili vijana walioko vyuoni na jinsi ya kuzishinda. Sema amen. Hatari zinazowakabili vijana walioko vyuoni na jinsi ya kuzishinda. Bwana asifiwe sana.